Angekuwa ameweka kwenye hotpot. Alafu kuna nini? Kwenye mawazo una kamama kamenyoka. Hakana shida, kazuri, hakana matatizo. Hata ukikakosea kana kuona in polite way. Baby, usifanye hivi baby. Alafu wewe unajibu, oh, sawa. Yaani una kama mwanamke hakakushauti. Una kama mwanamke yani hey. Ndio maana vijana kama hawa wanasema nikioa. Maana kamuke kaliko kichwani kako sawa. Na sisi tulikuwa hivyo hivyo. Kinachotutesa wanandoa ni kwamba tulikula faida kabla ya faida. Sasa ulikuwa kama mwanamke kwenye mawazo kamenyoka, katakuheshimu. Yaani hata kakikukuta umesimama mlangoni kanapiga magoti kwamba naomba kupita kwenye mawazo. Sasa bahati mbaya umekuja kubeba hako uliko nako sasa. Mliooa hai. Hivi kale kamama ambako kalikaa kwenye kichwa chako ndio hako nakoishi nako. Usionyeshe dalili, kauka tu, yani kausha kabisa. Yani jifanye kama swali halikuhusu. Kwa sababu wengine mmekuja na mke wako anakuangalia kama mimi ndiye au. Kwa hiyo wewe kauka, jibia moyoni. Huyu uliye naye unafikiri ndio yule aliyekuwa kwenye mawazo? Kwa hiyo watu wanateseka na familia na ndoa, wamejikuta mikononi mwa watu ambao sio. Kwa sababu yule aliyekuwa kwenye mawazo yako uliumba wewe. Wewe ndio ukamuumba, ukamcreate, ukawa creator. Huyu uliyemuoa alicreatiwa na nani? Na mwingine kabisa. Amen. Wadada nao kabla hajaolewa alikuwa kama mwanaume. Hujawahi kuona kuna wakati kabinti kana tabasamu kenyewe? Kumbe kana tabasamu, kana mume amempeleka Mombasa, wanaogelea kwenye swimming pool, alafu mume anambeba, anaona anasema jamani nikiolewa mimi. Kuna wakati anamwangalia baba yake anasema, mama ulikosea kuchagua, uliolewa na Boko Haram, subiri mimi nitakapoolewa. Yaani mwanaume wake wa kwake kichwani yuko sawa, anampa hela bila kuomba, mume aliyekuwa kichwani. Wamama mliolewa, mlifikiria kwamba mtakuwa mnaomba sana hela, mnajieleza, mnavunja vunja budget kwenye mawazo yako. Ulijua atakupa hela bila kuomba. Au wanaume wa kukupa hela bila kuomba walikufa kwenye meli ya Tatani. Walishakufa mama. Wamebaki wa movie za Nigeria, wamebaki wa movie za wapi. Hao wa kukupa hela bila kuomba utawatafuta kwa darubini, kwa kamera, wa search laboratory. Lakini sisi tuliopo ambao ndio Mungu amewapa, mtajieleza. Hatukitaka pesa ya nyanya, nyama, nitakuuliza swali, nyama ya nini? Ya ng'ombe au ya mbuzi? Nani ya ng'ombe kilo ngapi? Nusu ya mifupa fresh. Nani na nyanya, nyanya kubwa ndogo. Nyanya msumaa, nyanya ngani? Unafanya vitunguu vikubwa vidogo. Yaani utaeleza. Una present budget, utafikiri unasoma budget bungeni kwenye parliament. Ndio sisi. Ndio sisi ambao hata kama kanabaki kama 500 ukiingia mlangoni chenji yangu. Hawa ndio viumbe mnaishi nao. Wakati kwenye mind ulijua utapata mwanaume ambaye ukimwomba 1000 utampa, atakupa 2000. Ukiomba 2000 anakupa 3000. Kwa sababu ngoja niwaambie wanaume, Moja ya kipimo cha mwanamke kupimwa kama ameolewa na mwanamke mwenye akili timamu, mwanaume mwenye akili timamu. Kipimo cha mwanamke kupima kwamba nimeolewa au nilisombwa. Mnaelewa kusombwa? Yaani ile kama vile maji yanapita, yanabeba na magogo, yanabeba na mani. Kwa hiyo kuna wamama hawajaolewa ila alipitwa na maji ya ndoa pap, yakamsomba. Sasa maji yakikusomba hayana kazi na wewe. Simewahi kuyaona makopo mengine alisombewa huku likaachwa huko, wengine wamesombewa vitu huko, maji yameacha, hayana shida. Umewahi kukuta wanaume wa namna hiyo anakusomba alafu anakuacha tu unapambana na hali yako. Ndio maana juzi nilisema kuna wamama hawaishi na wanaume, wanaishi na marehemu anayetembea. Ni marehemu kabisa, alishakufa, hawazi chochote. Ndio nyie wamama mkienda kwenye misiba unaanza kulia, sio yule aliyekufa, unalia huyu aliye hai. Yaani unamwambia Mungu, unachukua watu wema, unachukua wenye akili, umeniachia hii mzigo. Kwa hiyo baba, unatembea njiani, mke wako kula na msiba, amechukua msiba wa watu. Wanaume, mwanamke hajawahi kuomba exact pesa anayotaka, wanaomba kianzio. Ukisikia nasema naomba 1000, hapo ni 3000. Hizo 2000 amekuachia kama kichwa kinafanya kazi. Kwa sababu Petro alisemaje? Muishi na hawa kwa akili. Kwa hiyo ili azijue hizo alizosema Petro zimo, hakuombeki kiasi kile. Anasema naomba 1000 ya matumizi. Sasa ndo anataka kujua zimo. Akiona umetoa 1000 imenyooka hivi, hata hawashukuru. Utasikia oho, haya, oho. Unajiuliza kwa nini ashukuru? Anashukuruje? Yani hujaenda beyond. Lakini akiomba 1000 ukampa 2000 utasikia thank you, asante, kwa sababu anajua oh, kumbe zimo, akili ziko sawa. Na kwa nini tunawapa wanawake pesa extra? Kwa sababu wenzetu wana akili extra. Akili ya mwanamke ni kubwa. Msituone hivi wanakuwa wapole kwetu kwamba tumewatawala. Hapana. Anakusoma, anakuweka hapa. Unafurukuta hapa kwe kwanza hey. Wana akili nyingi hawa. Mungu alishawapa akili ya ziada. Ndio maana mwanamke akisema naenda kununua nyama, mpe pesa zaidi ya nyama, kwa sababu ule mfuko hautakuja na nyama peke yake. Hawajawahi kuleta kitu kimoja. Sisi wanaume ukisema naenda kununua nyama, ni nyama. Ukinunua nyama chwa nyumbani, ndio unaulizwa sasa nyanya, kumbe vitunguu, kumbe. Sisi ukimwambia mume wako niletee nyama, mpe na maagizo ya ziada. Mwambie nyama, vitunguu, mafuta, kwa sababu sisi kujiongeza, sisi tuna chaneli moja tu. Lakini mama ukimpa hela za kutosha, anakuja kanyama, tasikia mume wangu anapenda avocado, anachukua anaweka, na watermelon anaweka, tundizi, tuchungwa, watoto pipi, biskuti. Unakuta amerudi pale nyumbani wote wewe anakufiatulia hiki watoto na wote mnavingirika kwenye sofa hapo, kila mmoja amefurahi. Anaingia jikoni, anawacha hapo, mnachekacheka, mnalingiana pipi nini. Hawa viumbe Mungu aliwatengeneza. Ndio maana mimi napenda kuwaita hawa ni maprofesa. Mwanamke ni profesa. Bila kujali elimu yake ni profesa. Yaani ukizaliwa tu mwanamke ukianza kuwa na familia, profesa. Ndio maana niwaambia anaweza kafundisha katoto hako. Mnamwona binti yangu hapo? Ako katoto kanapewa taarifa zote zinazoendelea duniani. Hapo hapo karibu. Anaweza kuna wakati anakaambia baba yako yuko job, atarudi baadaye. Kenye kanamwangalia tu. Lakini anakapata taarifa zote. Na kupikia uji. I want to prepare You are Katoto hakaelewi chochote. Anaweza kawa anatembea nako njiani, wanaimba nyimbo hazina manoti, hazina nini. Yaani anakaokotea maua, anakava, anakuwa kama chizi fulani hivi, akili zimeenda. Paka katoto katakuja kusema siku moja baba yake anarudi, anakuta katoto kanamuita dad. Anaongea, anaongea, anaongea. Mshukuru huyu profesa. Amekaimbisha siku nzima daddy, daddy, da. Si unaona kanashangilia? Si unaona? Kwa hiyo hawa ni maprofesa. Umewahi kusikia watu wanasema lugha ya baba? Wanakuuliza una lugha ngapi? Utasikia ya mama ya Kikuyu na Kiswahili na Kiingereza, sijui na Kikamba kidogo na nini, lakini ya mama, baba hakuwepo. Yaani kuna wakati tunawanyanyasa, ni ubabe wetu tu. Hawa ni viumbe Mungu alitupa zawadi. Amen. Wamama hoye. Ndio. Wana akili nyingi. Sasa mwanaume unaenda amekuomba 1000 unampa 1000. Ulimpa change labda alikuwa anaomba 500 ukampa 1000, anarudi unauliza change. Mwanaume kabisa. Wakati unaona katika vile alivyonunua kuna ziada. Na ngoja niwaambie kitu ambacho mnapaswa kujua. Tunazungumza habari za usaidizi katika familia na kufundisha saikolojia ya kuishi na wenzako kwenye familia. Amen. Katika vitu ambavyo unapaswa kuvijua, vijana mko hapa, mwanamke hajawahi kupenda sura yako. Hiyo sura yako mwanamke hana habari nayo. Nenda kwa kinyozi, sijui wapi huko saluni, wako chonge waweke oni yako. Wanawake hawana shida na hiyo. Vaa sijui viatu sijui cha laki ngapi, sijui cha nini, elfu ngapi, hawana shida navyo. Mwanamke anapenda material yanayokuzunguka. Ana like material ambayo yanakuwa surrounded, yanayo. Hajawahi kupenda sura. Ndio maana unakuta kuna wanaume tuna sura kama nalia, tuna sura kama nilifanya ajali, tuna sura lakini nimebeba kamama karembo kazuri mpaka watu wanajiuliza huyu jamaa alitumia dawa. Sio dawa, material. Ndio maana Mungu alijua kwa nini Mungu hakumuumba Adamu na Eva the same time. Kwa nini alimtanguzia Adamu kwanza? Alafu kabla ya Eva Mungu alimleta wakati matunda tayari. Kwa sababu mwanamke mpaka akute nini? Material. Ndio maana ukitaka mke wako awe anacheka kila wakati humo ndani, awe anafurahi kila wakati humo ndani, work hard. Fanya kazi. Mwanamke anatamani akiingia mle ndani awe anaangalia daga omena, sema okay, nini okay. Kuna maji, akifungua freezer, mnaita freezer nini? Friji. Akifungua hivi kuna tuwimbo wanaimba hata hatuna manoti. Akifungua hivi anaanza kunguruma. Yaani anaona hapo kuna juisi ya apple, kuna juisi ya avocado, kuna juisi ya nini, kuna maziwa lala, kuna manyama ya nini. Hata anywi. Akifungua hivi anarudisha. Nitakunywa baadaye. Akienda huku akuta yani material yamemzunguka, unga upo, sijui nini kipo. Ndio maana huwa nawaambiaga wachungaji tukiwa kwenye semina ya wachungaji, usifanye haraka kuwaombea watu waliosema tuna mgogoro kwenye ndoa. Sio kila kitu kinahitaji maombi. Vitu vingine migogoro inatokea kwa sababu ya kumiss material. Mama akisema sasa hivi upendo na mume wangu umeisha, kwa kweli umeisha. Upendo nao usema sio sura ya mume wake. Muulize nyumbani kuna unga, nyumbani kuna mchele, kuna nyama, kuna hiki.
Kuna watu upendo material ya kisha upendo sometime kusimama ni kazi. Ukiona watu wanapigana busu mwa, unga upo, maharage yapo na nini, kuna watu wanakula. Mahali palipo na njaa hata kisi huwezi. Ukisogeza mdomo ndio kabisa kapiga mswaki kwa sababu ana njaa. Amen. Naongea mambo ya nini? Familia. Kwa hiyo wamama wanataka azungukwe na nini? Ndio maana moja ya saikolojia hii inapaswa ikae kwenye kichwa chako mwanaume. Mwanaume unaishi na kiumbe ambacho hakijawahi kuwa satisfied. Kwa sababu gani? Mwanamke hana past, ana present na future. Ndio maana mwanamke anaweza akakuacha, sio kwa sababu umemkosea, lakini anaangalia future haisomeki. Utasikia huyu mwanaume sioni future, sioni kama tutameki, sioni. Unajiuliza mbona anaangalia mbele? Ndio maana wanaume wajanja, uwe na sound ya kumpiga mkeo kuhusu future. Kuna wakati hata mkitembea njiani, mwambie tu kabisa kwamba niko nawaza kujenga gorofa kama hili, lakini ramani yake sio sawa. Yani kuna gari linakupita hapa V8, unasema hii wanasema inakula mafuta, lakini tutajaribu siku moja tuchukue nayo tujaribu kuendesha. Unapita mahali unaona vitu unasema, hivi navyo siku moja tutavichukua. Yani unaandaa kichwa chake kijue kuna future njema, kuna future njema. Hakuna kitu mwanamke hataki kusikia kama kuvunjika moyo. Yaani mwanaume yanapita magari unasema wengine tutakufa bila kununua. Unapita kwenye nyumba, wengine tutakufa nyumba za kupanga. Wengine tutakufa. Sasa naishi na kiumbe cha aina gani hiki? Mwanamke anajali future. Kwa hiyo mwanamke hana past, ana present nani? Ndio maana haogopa mwanaume kumwambia mke wako nilikupa, nilikununulia, nili. Yaani unazungumza past. Mnaelewa neno nili? Anasema nipe hela, unasema ha, wakati nili uli. Yeye anataka useme nita, nina. Hawataki past. Ndio maana wamama wote mnaowaona hapa, ukimuuliza una nguo, atakwambia sina. Eti mama, umeridhika una nguo? Si, hana. Kwa sababu hiyo mama aliyovaa mama Bishop hapo, hiyo nguo anatamani msione angalau kwa miezi 6. Wamama wengi hapa, hata nikisema leo niwaulize, hii nguo uliyovaa leo umeshika ilikuwa ni ya ngapi? Huenda hata zingine hivi naongea umeziacha kitandani, utazipanga baadaye. Ulichukua hii ukasema yeah. Kwa sababu gani? Kwenye akili yako zime expire, hazimo kwenye idadi ya nguo. Mke wangu kuna wakati anaamka utasikia tu mimi ndio katika wake za watumishi sina nguo. Unamuuliza mke wangu, maboksi yako huko nashindwa kutembea, ni nguo zake. Ukuta nilipaka rangi hata sifaidi, amejaza manguo yake, ndio rangi ya ukuta. Lakini anasema nguo ziko wapi? Unasema hizi, anasema ziko wapi? Ziko maboksi kuna nini humo? Hamna nguo. Kwa sababu zote zime expire, hazimo kwenye hesabu. Amen. Unampeleka mjini. Na usiombe mwanamke anakuambia nataka ninunue gauni moja. Kama huna budget, mpe hela aende mwenyewe. Ukirogwa utamsindikiza. Anafika mule. Ndio maana nawaambiaga wanawake hawapendi hela, wanapenda matumizi. Mwanamke hapendi hela. Ndio maana mwanamke akaagi na hela. Hata kama anafanya kazi, unakuja tarehe za 15, 16 anakuomba fare. Unasema we, si ulilipa? Anasema zipi? Zipi?
Si salari, salari iwe size. Sisi ndio tunakaa na hela mwezi, una 100,000 mwezi, unaiangalia unaiweka mfukoni, unaiangalia unaiweka mfukoni. Sisi mwanaume unaweza ukashinda njaa, hela iko hapa, lakini unajiuliza nanunuaje chakula nitoe kwenye laki? Ai, itakuwa nimeiharibu laki. Kwa mwanaume unakuta napambana tu na njaa, nitakula nyumbani. Mwanaume wa kuganga mara bwana, siwezi kufa. Mwanamke anaweza kuchenji laki kwa biskuti. Anasema yani, hey, hizi biskuti ni tamu hizi. Anatoa 10,000 moja, shwa. Analipa, ananunua, tayari ilikuwa laki, imekuwa 90,000 na. Ya, hana shida. Ameona kaereni fulani kamkufu kana, hey, shinga piaka. Hata akupanga, hata nunua. Wao wanapenda matumizi. Kwa ukienda naye dukani jipange. Atashusha nguo mpaka ukemee pepo. Tasikia sikuiona na hii. Hey, hii toleo jipya. Hii ameshusha 7. Alafu anaenda hapo anamwambia yule muuzaji hesabu. Usifikie atalipa. Wakimhesabia anakusanya sha. Anawahi, kama mlienda na gari anawahi kwenye gari. Amekuacha wewe unapambana hapo. Tunalipa kwa M-Pesa au cash? Tuna Alafu mnaanza safari kwenda nyumbani, zile tayari zime expire. Utasikia hizi nguo hizi ni vile tu umechoka sikukupeleka. Kuna duka moja la Kamau anachukuaga za Uturuki. We hizi hamna kitu hapa. Kwa ndio maana wakati wote, kwa ndio maana tunafundisha masomo haya kwamba wamama iweni na kiasi. Iweni na nini? Kiasi kwa Kiingereza mnasemaje? Self. Kwa sababu usifikirie familia na kuhudumia peke yako. Hawa watoto unaofiatua hawa wanataka huduma. Unasikia mama? Hawa watoto unaowaleta duniani unafiatua wa kwanza, wa pili. Maana kuna wakati mimi nataka tu tufanye mazoezi tu warm up, nakuta go. Si alikuwa mazoezi tu, mimi nataka kutafuna ndimu. Nini? Ronaldo amefanyaje? Sasa hawa watoto wote hawa ni gharama. Kwa vitu vingine jinyime. Fasheni zingine ziache zipite, watoto wasome, zipite mlipe renti, zipite mnunue ploti, zipite mfanye kabiashara. Hey, kuna tumamu tafikiri kapepo. Kakiona mtu msuko fulani wa nywele, hey, huu ndio wenyewe sasa. Hey, we dada, I'm sorry, ulisuka wapi? Wakati huo za kwake zina siku mbili. Na alikwambia baba kwamba hii nikisuka hii inakaaga mwezi. Ukasema asante Yesu, mwezi nitakuwa nimejikusanya. Washangaa anarudi huko baada ya siku mbili, anasema hizi nywele hizi. Yupo kwenye kioo na anategea siku na wewe huko umekaa hapo. Uko chumbani anasema hizi nywele naonekana kama shosho wa kijijini. Ziko zenyewe lakini za watu wenye hela. Sisi wengine hatuna hela. Wacha tukae na minywele ya mashosho. Sijui ni. Mwisho naona amekosa amani, unamuuliza unasuka shilingi ngapi? Hata sio nyingi, hata sio nyingi. 3,000 tu. Alimuona mtu barabarani. Wa mama, tusianze kufanya kama vile watoto ukimpeleka mtoto supermarket. Unajua hapa wameweka tu vitu vya watoto. Tunawaziba nini? Macho. Unasikia mkivuka hapo namwachia. Haelewi ulimshika macho nini? Kumbe ulitaka asione vitu hapa talilia. Sijui ndio tuanze kufanya hivyo. Yaani ukiona tu mtu maana unashika mama, nini? Akipita wa nywele nyingine mnaendelea na safari. Wamama, wakati mwingine mjue familia ina mahitaji mengi. Hautamaliza staili zote za nywele, za magauni, za nini. Mnanisikia wamama? Mtaua waume zenu hawa.
Unajua wanaume wenu wanawapenda, hawataki mnungunike, hawataki ujiwaze vibaya, hawataki kwa sababu unamlelea watoto, una nini. Kwa hiyo anataka uwe mtu wa furaha. Lakini wakati mwingine na wewe jiongeze kidogo. Nywele kama hazijaharibika, kaa nazo. Vile unavyotamani za wengine ndivyo na wao wanatamani za kwako. Na wewe pita barabarani watamanishe zako. Sio wewe ndio wakutamani za wengine tu. Hey, hey, hey. Na wewe pia wanasema hey. Amen. Ndio. Una tunguo twako, una tunini, bado tupo. Sema huu, ngoja tukae kidogo, watoto wasome, tufanye nini, tule, tufanye hiki. Hasa umerundika nguo zingine hujawahi hata kuvaa. Viatu vingine vile virefu ulijaribu vikataka kukuangusha, bado ukiviona vingine umechukua. Kuna umri ukifika, achana na viatu virefu. Amen. Utakuja kuanguka alafu watu waseme na mapepo. Tunaelewana? Wamama hai, mtapunguza tamaa, mtajaribu. Maana mwenzenu vilimshinda, matunda ni mengi lakini bado anaangalia hili. Akara na yasiyoliwa. Kaleta kwa mume wake, mambo yakaharibika. Kwa vitu vingine vione tu kama tunda la katikati. Amen. Kwa sababu sio kila staili ya nguo utavaa. Kuna zingine za wanene, we ni mwembamba tulia. Zingine za wembamba, we mnene tulia. Vingine si za nini. Kuna staili. Mtu ni mrefu bado na viatu vingine virefu. Sasa unaonekana kwetu tunaita ngongoti. Mnawafahamu ngongoti? Yaani wale watu wanavaa miti alafu wanatembea nayo. Sasa binti na wewe unaonekana kama ngongoti sasa. Wenzio wafupi wanavaa virefu ili wanyenyuke kidogo. Amen. Kila staili ya viatu ina watu wake. Uto viatu turefu sana uto ni twa wafupi wanyenyuke kidogo, maana wanapata tabu kuangalia mkiwa juu, kwa kiatu kanamnyenyua kidogo. Haleluya. Sisemi kuvaa viatu virefu ni dhambi, ni staili. Ukijua kutembelea, tembea kama twiga. Tap, tap, tap. Lakini walio design hivyo viatu ni vya kuvaa watu walio na magari. Una usafiri ndio unavaa vile viatu turefu. Hii sisi ambao bado magari hatujapata, flat ndio za kwetu ambazo una uwezo wa kutembea dakika 30 kwa mguu mpaka ukapate matatu. Hasa tule turefu kokoto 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 mpaka unaenda, matatu ziko mbali, na mle kwenye matatu na wakanyaga watu na watoboa na hiyo misumari yako tuna nini wewe. Hao wengine wenye magari ndio akipita hapo kokoto kokoto anaingia hapa kanisani. Kokoto kokoto ameingia kwa gari. Sasa wewe kokoto kokoto mpaka kule, alafu sasa mniombee miguu imefanyaje? Yaani na miguu. Huo ni ushauri, sio command. Kwa hiyo nirudi kwenye somo. Kinachotutesa ni kwa sababu tulikula faida kabla ya nini? Yaani ulianza kuishi kwenye ndoa kabla ya kuingia kwenye, unajikuta huko mikono.